Ama mwanzo kuwa mzuri kama si kuharibu kabisa. Kitayosce hawakuwa na wakati mzuri walipocheza na Azam kwa sababu hawakutimia idadi inayotakiwa kikanuni. Saidi Shabani Mbati upande wa kulia pale nahodha wa Kitayosce wanatos, nani aanzie upande upi? Hiki ni kikosi cha wenyeji Singida Big Stars wakisubiri mbinu za kiufundi. Hawa ni Kitayosce Football Club. Huyu kabla ya kutangaza kujiuzuru kocha Hans van der Pluijm, yeye alikuwa ndiye msaidizi wake na sasa, lakini huyu ni kocha Goran Kapunovic. Wako nafasi ya 9 kwenye msimamo wa ligi. Kitayosce wanashika mkia karibu sana Liti Stadium. Hii ni ligi kuu ya NBC. Dickson Ambundo kwa kasi ajabu anaingiza ndani ya box, anaipunch Noble John, bado anasakama mapema mno, lakini ilikuwa ni offside. Wameanzisha haraka haraka. Gadiel Michael ingiza mpira ndani ya box, cheza heda ile ambayo inakuwa ni goal kick. Gadiel Michael Kamagi Mbaga alimimina maji yale. Okutu Eric ameweka kila pass moja itafanikiwa. Impiri anaingiza cross ndani ya box, ingiza mpira ndani ya box, amecheza mpira ule Beno David Kakolanya. Sabu inafanyika, mabadiliko ya lazima haya. Dickson ingiza cross ndani ya box, okay, ameiset Ambundo, ni goal kick. Kwa nafasi ya kuachia mkwaju ule anaokamata kiwepesi kabisa Beno David Kakolanya. Kapunovic anaambia tulia tulia, wala msiwe na mashaka. Impiri peleka mpira ule, cheza kede ile, lakini wanakasa bado nafasi nyingine kwa Kitayosce. Amechezewa ndivyo sivyo Beno David Kakolanya. Ilikuwa ni jaribio hatari mno, lilikuwa linatikisa usalama wa Singida Big Stars, ilikuwa linakwenda kuondoa uwepo mchezoni. Aliwapa jaribio ambalo limewapa maumivu ya kichwa. Mbombo Jackson Mpiri aliagiza ile, Okutu akaicheza tena mara mbili. Dickson Ambundo, foul, moja ya maeneo hatari mno. Uimara wao, ili shangwe hili ni deni kubwa kwa Singida Big Stars. Maruf Tchakei ameukamata mpira ule, John Noble wako salama. Kitayosce unavutia katika nusu ya kwanza, ukikamilishwa na free kick ambayo mpigaji akaonesha umahiri, lakini mdakaji naye akaonesha umahiri zaidi. Ni ligi kuu NBC. Karibu karibu Liti Stadium. Karibu, hii ni ligi kuu ya NBC. Singida Big Stars dhidi ya Kitayosce. Maurice Ogochukwu Kagoma, pasi imefika ndani ya box, anawekwa chini, mwamuzi anasema no. Duke Ogabuya anaingiza cross ndani ile, ilivyochukuliwa na Pauline Kisindu maarufu Tchakei. Bruno anaiseti, achia Kagoma, amefanikiwa. Mbombo Jackson Mpiri, Mbombo na kadi ya njano kwa Deus. Tusubiri tukitazama. Bruno John Noble, free kick. Bruno Gomez Barroso yuko mbele ndani ya box. Bruno toa cross, Bruno Kaseke. Mhubiri Bruno Gomez Barroso alifanikiwa kuingia ndani ya box, lakini ule wema kutokuwa na roho mbaya kukamponza. Mbombo Jackson Mpiri achia nafasi ile, lakini yeye anachia mkwaju kuzuri, lakini alimlenga. Yusuf Ali Kagoma alikosea kwa kupigia chenga, anaweza akawa amewasha kiberiti kimedondoka kwenye pala nyasi kule. Haya, imewekwa pasi kwenye njia ile, Impiri amefanyiwa foul. Ni kijiri hisi kwamba hawa hawana uwezo. Nam, ni alama moja kwa Kitayosce alama moja kwa Singida Big Stars. Dakika 90 za nguvu, akili na jasho. Ligi Kuu NBC ulikuwa ni wakati wangu Gwalugano Mwakalobo, dakika 90 timilifu. Singida Big Stars 0, Kitayosce Football Club 0.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.